Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Shukuru kwa kunipa nafasi. Nianze na mimi kwa kumpongeza kiongozi wa kambi rasmi ya upinzani kwa kuniamini tena na kuniteua kuwa waziri kivuli wa maliasili na utalii, lakini vile vile na maswaiba makubwa ambayo tumepitia kama viongozi, lakini wazungu wanasema smooth water never develop a skillful sailor. Nadhani michakato hii inatuimarisha zaidi. Mheshimiwa Naibu wa Spika, nina jambo moja kubwa nataka nizungumze. Manispaa ya Iringa ni moja ya manispaa nzuri na bora katika nchi ya Tanzania. Kwa kipindi cha miaka 5 nimekuwa mbunge, tumekuwa na hati safi, maana yake value for money. Tumekuwa tukipata zawadi hata kwenye masuala ya usafi, tumepata na trekta waziri mkuu alitupa. Tumekuwa tukikusanya mapato na madiwani kutoka sehemu nyingine wamekuwa wamekuja kujifunza kwenye manispaa yetu, kwa mfano Morogoro, Singida, Sumbawanga na maeneo mengine wamekuja kujifunza kwenye manispaa yetu, na hata Moshi wamekuja kwa rafiki yangu Jafari. Ninachotaka kusema, serikali ya Chama cha Mapinduzi mmekuwa mkisema mnataka wizi usifanyike katika maeneo, mnataka kazi ifanyike katika maeneo hayo, lakini Mheshimiwa Jafo, cha kushangaza wenzangu wamezungumza hapa, manispaa yangu ni kati ya manispaa zinazong'ara, hata Laki ni mashahidi, kamati ya Laki ni mashahidi. Manispaa ya Iringa iko ng'aring'ari, ni kati ya manispaa nzuri hata kama utaki. Lakini cha kushangaza tumekuwa na meya mmoja wa mamea bora katika nchi hii aliyesimamia kazi hii. Kumekuwa na impunity ya hali ya juu sana katika nchi yetu. Kanuni na taratibu zinasema kumuondoa meya lazima umtoe kwa 2/3. Uongozi wa serikali ya mkoa, na Mheshimiwa Jafo nilikushirikisha, wamefanya fitina kwa fujo kabisa. Wamemtoa meya katika uongozi, mtu anayefanya kazi kubwa ambaye ni mfano katika nchi hii, kwa uongo na tuhuma za uongo. Wamemtoa kwa madiwani 14, tuko madiwani 26. Madiwani 14 unapataje 2/3? Hesabu za darasa la 4. 2/3 inapatikanaje? 2/3 ni asilimia ni madiwani 17. Lakini serikali inabariki haya mambo ya impunity. Tunajenga presidency ambayo siku za future itakuja kutuletea tatizo katika taifa letu. Waliomshtaki meya hawaonekani. Muda wa kujitetea hata meya kwa mujibu wa kanuni haupo. Tunajaribu kudai hao waliomshtaki ni akina nani, fujo zinafanyika, tunabariki, tunapiga, tunawasiliana na vyombo vinavyohusika, hakuna msaada. Sasa hizo serikali za mitaa ambazo mnawapa mamlaka hawa watu hawakujichagua wenyewe, tunaendeshaje nchi? Nchi inakuwaje kwa uonezi wa namna hii? Mtu hajafanya kazi, eti fisadi ana kaspasio ambako alikuwa nako hata kabla hajawa meya, hajawa diwani. Najua unaweza ukaja hapo unasema kanuni na taratibu zinasema kate rufaa, aandike barua, lakini meya wa Dar es Salaam ameandika barua sasa zaidi ya mwezi hujamjibu. Sasa ningeomba Mheshimiwa Spika, haya mambo, ili ni taifa la sisi sote, tutende haki, tuwatendee haki. Mkuu wangu wa mkoa ameshindwa kufanya kazi, anatafuta sababu za kupata sifa ambazo hazipo. Ningeomba waziri.
Muda wako umeisha mheshimiwa, asante sana. Leonard Haule, alafu atafuatiwa na Mheshimiwa Menrad Lutengano Kigola. Mheshimiwa Jumanne Miraji Mtaturu ajiandae.
Asante sana Mheshimiwa Naibu Spika kwa nafasi hii. Awali ya yote nimshukuru sana kiongozi wa kambi rasmi ya upinzani bungeni kwa kutuongoza vema kwa weledi mkubwa na ukakamavu mkubwa. Namwambia tu kwamba giza linapozidi kuwa totoro kunakaribia kukucha. Lakini kitu kikubwa kingine nimshukuru sana kwa kuniteua kuwa naibu waziri kivuli wa madini, na ahidi sitamwangusha, niko vizuri sana mpaka najikaribia. Mheshimiwa Naibu Spika, nianze mchango wangu kwa TARURA. Mheshimiwa Naibu Spika, kama umesikiliza vizuri kwenye bunge lako la Jamhuri ya Muungano, watu wengi sana sasa wamekimbilia kwa TARURA, TARURA, TARURA kwa sababu hali huko kwenye mitaa yetu imekuwa mbaya, mbaya sana. TARURA imekuwa na kiwango kidogo cha pesa, lakini kumekuwa na maafa mengi sana kwa mwaka huu katika maeneo yetu mbalimbali. Mfano kwenye wilaya ya Kilosa, hapa ninapoongea sasa hivi watu wa Masanze, watu wa Manzese, watu wa Mbumi wako kwenye maji na barabara zao hazipitiki. Lakini tumekuwa na mafuriko mfululizo. Miaka mingi tumekuwa tukija bungeni na kuiomba serikali tusaidie, miundombinu imekuwa mibovu sana kule Kilosa.
Na hiyo yote inatokana na mto Mkondoa ambao unaleta maji mengi kutoka bwawa la Kidete, ambapo nilishauliza hapa bungeni mara kadhaa kwamba hili bwawa la Kidete litajengwa lini, tukaambiwa hapa na serikali iliahidi imeshatenga bilioni 2, wanafanya upembuzi yakinifu, lakini mpaka leo imekuwa kimya. Bwawa lile linatutesa sana wananchi wa Kilosa. Lakini pia imeleta maafa sana kwenye kata za Masanze, kata za Kilangali, kata za Manzese, lakini pia maeneo ya kata za Magomeni ambapo maji yote yanakwenda kuharibu miundombinu yote ambayo serikali wanafanya. Na Mheshimiwa Jenista Mhagama alifanya ziara pale, tulimuomba aweze kutujengea tuta kwenye mto Miombo ambao unaleta madhara makubwa sana kwenye kata za Tindiga, Mabwerebwere na maeneo mengine ya kule Kilosa. Mheshimiwa Naibu Spika, naiomba serikali ituambie ni lini itatujengea hili tuta la pale mto Miombo, lakini lini itamalizia ujenzi wa bwawa la Kidete ili angalau tufanye na sisi wananchi wa Kilosa tuendelee na shughuli zingine za maendeleo, maana kila siku imekuwa kilio ni kuhusu maji, maji, maji na mafuriko. Lakini kwa mwaka huu imekuwa tofauti kidogo. Maji pamoja na kwamba ya mvua ambazo kila siku tumezoea, lakini sasa kuna maji mengi sana ambayo yanakuja kutoka pale TANESCO kwenye bwawa la Kidatu ambalo linatunza umeme. Bwawa la Kidatu limekuwa limewekwa maji, lakini yanapofika kuzidi kiwango yanaonekana wanayafungua kwa makusudi. Sasa hivi ametaka kuleta maafa makubwa. Lile daraja la pale Ruaha linaloenda Kilombero limekuwa likitetemeka likitaka kuanguka, mpaka TANROADS wamekuja pale kwa ajili ya kulitengeneza. Wananchi wamepata tabu sana, makaburi yamekwenda na maji, lakini pia kijiji cha Kitete kilichokuwa katika kata ya Ruembe chote kimepotea na maji kwa sababu ya yale maji ambayo yametoka kule TANESCO Kidatu. Niwaombe sana serikali, tunajua kwamba kuna utaratibu wa hali ya hewa kuwaambia wenzetu wa TANESCO wanapoweka maji kuna kiwango fulani, basi wasiwe wanayaacha yawe mengi ili kuyamwagia kwa wananchi, utadhani hawana sababu za kuendelea kuishi pale. Tunaomba sana serikali tusaidie kwenye hilo, lakini pia TARURA wamekuwa na uwezo mdogo wa kifedha. Nakumbuka mwaka jana niliwaomba serikali tusaidie gari la TARURA, inaonekana kwamba sasa hivi angalau wanaweza kumove. Wilaya ya Kilosa ni kubwa sana, inakata takriban 40 kuanzia hapa Kiegea ambapo daraja hili hapo lilikuwa linasumbua juzi la TANROADS mpaka kuelekea Ruaha Mbuyuni, linakwenda mpaka Kibakwe kule kwa Mheshimiwa Simbachawene, ile yote ni Kilosa. TARURA wanashindwa kumanage kufanya kazi za kutengeneza barabara zote. Hapa ninavyoongea barabara kutoka Ruaha Mbuyuni kwenda Malolo kwenda Uleling'ombe inatokea mpaka Mpwapwa, ambayo inaunganisha mikoa ya Iringa, Dodoma na Morogoro, haipitiki kabisa. Lakini pamoja na hiyo kuna barabara nyingine kutoka Kidodi mpaka Vidunda. Waziri wa Nishati ametuletea pale nguzo za umeme kwa ajili ya kupeleka kule Vidunda, barabara haipitiki, nguzo zimekaa pale takriban miezi 6 sasa. Tunaona kwamba hata yale mambo ya serikali wanaopanga kusaidia hayawezi kufanyiwa kazi. Lakini pia kuna barabara kutoka Ulaya kwenda Madizini kwenda Malolo, nayo haipitiki kabisa kwa sababu hali imekuwa mbaya. Lakini mbaya kuliko zote ni hii barabara ambayo imeharibika sana sasa hivi kutokea Kilosa kwenda Mkwatani inaenda Mabwerebwere inakuja kutokea Kimamba, hiyo ndio haipitiki kabisa. Kwa hiyo tujue tu kwamba jinsi gani ambavyo tunaweza kutakiwa kuipeleka pesa ya TARURA ifike maeneo yake iweze kuwasaidia wananchi wa kule Kilosa. Lakini pamoja na hayo mheshimiwa, kwenye swala la afya tuna vituo vya afya vitatu. Kimoja ambacho waziri alikuja kukikagua pale Mikumi kimeshakamilika, kinafanya kazi, na sasa hivi waziri mkuu alipokuja alituambia tujenge wodi ya wazazi. Tumeshajenga wodi iko kwenye rinta, tunamalizia kwa kutumia pesa za halmashauri. Lakini pia kuna kituo cha afya cha Kidodi, lakini kuna kituo kingine cha afya cha Malolo ambacho wananchi wanafanya kwa nguvu zao binafsi, na mimi kama mbunge wao nimewachangia mifuko 400 sasa ili tuweze kukikamilisha, lakini bado inaonekana nguvu ya serikali inatakiwa kuwa pale kuweza kutusaidia wananchi wa pale tuweze kumalizia kituo cha afya cha Malolo. Lakini pia niliomba serikali tusaidie kuboresha kituo cha afya kikongwe cha Ulaya kinachohudumia kata ya Ulaya, Muhenda na Zombo, lakini bado mpaka leo kituo kile hakijapata msaada wote. Naomba serikali tusaidie pesa. Lakini kitu kingine ni kwamba barabara ya kutoka Dar es Salaam kwenda Tanzania, Dar es Salaam kwenda Zambia inapita pale Mikumi. Kumekuwa na ajali nyingi sana ambazo zinatokea pale Mikumi, hasa kwenye maeneo ya Msimba, kwenye kona za Iyovi ambao mpaka Ruaha Mbuyuni hakuna mtandao wa simu. Niliomba serikali tusaidie, watu wengi wanapata ajali lakini wanashindwa kuwasiliana na ndugu zao kwenye matatizo kama hayo. Tunaomba tupate mtandao wa simu. Lakini pia kutoka pale Mikumi kuelekea Kilosa ni kilomita 78, Kutoka Mikumi kwenda Morogoro kilomita 120, kutoka Mikumi kwenda Iringa kwenye hospitali kubwa ni kilomita takriban 200. Tuliomba tupasaidiwe ambulance na mimi kama mbunge nimekuja huku bungeni muda mwingi nikimbizana na Ummy Mwalimu pamoja na msaidizi wake kuwaomba ambulance, lakini nimeambiwa ambulance imefika. Naamini sasa tutaenda kuokoa maisha ya Watanzania ambao wakiwa wanaumia sana kwa ajali mbalimbali. Sasa wataweza kupata rufaa za kupelekwa sehemu mbalimbali kwa sababu ambulance mbili zimeshafika na tunashukuru kwamba itaweza kufanya kazi ile tuliyoiomba kwa muda mrefu. Lakini Mheshimiwa Naibu Spika, pamoja na haya nilikuwa nataka niongelee kuhusu ziara ya Waziri Jafo kule Mikumi. Mheshimiwa Jafo, ulikuja Mikumi ukakagua daraja la Ruembe ambalo ulipokuja ukasema tulikuomba milioni 700, ukasema hii kwa tathmini uliyoifanya tulikuwa tunahitaji karibu bilioni 1. Wananchi wa kule, mvua kama hizi sasa hivi hakuna shughuli inayoendelea. Watu wanazidi kufa. Mheshimiwa Jafo, ulipokuja watu walipata matumaini sana na watu wanakuamini, wakasema kwamba iwapo waziri amesema atatengea bilioni 1 basi tutaweza kupata daraja letu. Yale machuma ulitupa kutoka kule Kiberege yako pale chini mpaka leo karibu mwaka wa pili, Mheshimiwa Jafo, hakuna kinachoendelea. Matatizo yamekuwa mengi, wananchi wa Ruembe bado wana imani kwamba wanaweza kuwasaidia kupata zile pesa ulizoahidi. Lakini Mheshimiwa Jafo, pamoja na haya yametokea mambo mengi ya sintofahamu katika maeneo mbalimbali, lakini Mheshimiwa Waziri umenyamaza kimya. Kulikuwa na sintofahamu nyingi kubwa katika maeneo ya serikali za mitaa. Kwa hii haya mambo
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.